Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Maria Sarungi amechukizwa na kitendo cha mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Kenani Kihongosi, ambapo alisema kwamba wametangaza tone tone watazitafuna fedha zenu, msiwachangie. Hayo ni maneno ambayo Kenani Kihongosi alizungumza siku ya tarehe 17 Aprili alivyokuwa anafanya hotuba pale Geita. Lakini Maria Sarungi ameonyesha kusikitishwa na kitendo cha Kenani Kihongosi kuambia wananchi wasichangie tone tone kwa sababu pesa wanazochangia zinatafunwa. Na nukuu maneno ya Maria Sarungi. Maria Sarungi anasema mtakufa na roho mbaya zenu nyie, hata matajiri wanachangia kwa kulazimishwa, tena siku hizi hawataki hata watangazwe. Sasa we pesa zenu tunachangia, tunataka wanaotoa kinawauma nini? Utakuwa mshawi si bure. Kenani mwenezi mbovu sana. Sasa kiongozi familia yenu yake iko Ulaya inakuuma nini? Mbona familia za viongozi wenu kama familia ya mama yenu wanaishi Dubai na Oman? Anyway, watu hawachangii mtu, wanachangia chama, lakini hata Lissu alichangiwa, hata Lissu alichangiwa. Tukiamua chama hamwezi hamna uwekezaji. Mkiamua chama CCM hamna uwekezaji, ni uporaji tu. Siku mkitoka hadharani chama chenu kitakufa. Siku mkitoka madarakani chama chenu kitakufa. Ndio maana mna paniki. Nasema tutaelewana. Hayo ni maneno ambayo ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter kumhusu Kenani Kihongosi, kuhusu alipo wapiga biti wananchi kwamba wasichangie Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanakula au wanatafuna fedha ambazo wanakuwa wanachangiwa. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.